Asante Bwana Yesu tena kwa sababu ya siku njema ambayo umetupa. Asante kwa sababu ya fadhili zako. Asante kwa sababu ya matendo yako makuu ambayo unaachilia katika maisha yetu. Asante kwa sababu ya kibali ambacho unakiachia juu ya maisha yetu. Asante kwa sababu ya huruma nyingi ambazo unaachia katika maisha yetu. Tunaalika uwepo wako siku njema hii ya leo. Tunazialika nguvu zako siku njema hii ya leo. Tunaalika mamlaka yako siku njema hii ya leo. Tunaalika ukuu wako siku njema hii ya leo. Usitupungukie uketie mahali pa juu, wala kutuacha kwa hali iwayo yote, bali tunaalika tena uwepo wako Mungu uketie mahali pa juu, tukijua ya kwamba yale ambayo umeyakusudia kuyafanya unaenda kuyafanya. Gusa kila nafsi ambayo inasikiza ujumbe huu, gusa kila roho ambayo inasikiza ujumbe huu, gusa kila eneo ambalo watu wako wanahitaji kufunguliwa Kristo. Maana wewe ni Mungu usiyeshindwa na jambo la namna yote. Wewe ni Mungu uketie mahali pa juu sana patakatifu, palipoinuka tena pamoja naye mwenye roho iliyetubu na kupondeka. Ponya nafsi za kila mmoja anayesikiza na kila mmoja anayepokea ujumbe huu, kwa sababu uweza ni wako na nguvu na utukufu na heshima ni zako, uketie mahali pa juu sana patakatifu palipoinuka. Tunaomba na kuamini kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Basi siku njema ya leo tunaendelea na somo letu, na leo nina ujumbe ambao utabadilisha kabisa maisha yako. Tunakwenda kushughulikia kila pando la asili mbaya ambalo huleta hatia katika maisha yetu ya kila siku ndani ya damu, ambalo lilipandwa ndani yetu kupitia tabia za asili mbaya za wazazi wetu. Kwa mkono wa Yesu Kristo, Bwana Yesu aweze kung'oa hizo asili. Kitabu cha Mathayo sura yetu ile ya 15, Mathayo sura ya 15 na ule mstari wetu wa 13. Mathayo sura ya 15 na ule mstari wetu wa 13, Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi. Inasema, akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Maana yake nini? Ya kwamba mahali hapa Mungu anazungumzia juu ya uumbaji. Kwa maana yake mwanadamu anapoumbika ndani ya tumbo la mama yake kwa miezi 9, kuna vitu ambavyo Mungu anavipanda, kuna tabia Mungu anazozipanda. Lakini pia katika huko kwa kuumbika miezi 9, ziko mbegu za asili mbaya toka kina baba zetu na mama zetu ambazo huwa pia zinapandika au zinaumbika ndani ya maisha yetu. Na ndio maana Kristo anasema chochote kile ambacho Mungu akukipanda wakati wewe unaumbika katika tumbo la mama yako kwa miezi 9, basi Yesu amekuja kung'oa hayo mapando. Yawe ni mapando ya magonjwa, yawe ni mapando ya uovu, yawe ni mapando ya laana, yawe ni mapando ya mikosi, chochote kile ambacho kimepandwa ndani ya maisha yako ambacho akimpendezi Kristo Yesu na akimpendezi Mungu, maandiko anasema nimekuja kung'oa hayo mapando ili watu wangu waweze kuwa huru. Kwa kila namna ya mapando ambayo adui amepanda katika maisha yako, iwe ni roho za mikosi, roho za nuksi, roho za ulevi, roho za uzinzi, kuishi maisha ambayo ya mikosi na nuksi, kila unalolifanya aliendi. Kwenye ndoa yako hakuna amani, kwenye familia yako hakuna amani, kwenye elimu yako unaishi maisha ya mikosi na nuksi, kila unachokifanya akifaulu. Leo nataka niongee nawe ya kwamba Yesu amesema kila pando ambalo Baba yangu akulipanda wakati unaumbika ndani ya maisha yako kwa miezi 9, basi mimi Kristo nimekuja kuling'oa. Na analing'oa kwa njia ipi? Unapomwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kila namna ya mapando yanaachia maisha yako. Unapomkiri Yesu Kristo kwa kinywa chako kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hakuna pando ambalo linabakia. Yesu, maandiko yanasema ya kwamba mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita. Yako mambo ambayo unapomkiri Yesu na kumwamini, na kisha mtumishi wa Mungu akachukua hatua ya pili kukufanyia maombi ya ukombozi, basi yale mapando pia ambayo Yalipandwa kupitia dhambi ya asili ambayo ulirithi kwa vizazi vyako. Pia Yesu amesema anakuja kung'oa zile asili za dhambi na matendo yake na tabia zake na mikosi yake na baraa zake. Kwa hivyo siku ya leo njema, unapopokea ujumbe huu ya kwamba Kristo hakuna jambo asiloliweza, yeye amekuja kung'oa pia asili ya kila kitu ambacho kilipandwa ndani yetu kupitia hatia za dhambi za baba zetu na mama zetu, kupitia uovu wao, kupitia mikosi yao, kupitia asili zao, ili sisi tupate kuwekwa huru. Kwa hivyo popote unapolisikiza ya kwamba Yesu Kristo alikuja kutuweka sisi huru, haijalishi ni mbegu gani ambayo ilipandwa kwako, lakini maandiko yanasema chochote kile ambacho kilipandwa ndani yako kiovu, Yesu amekuja kung'oa. Angalia na kitabu cha Wagalatia, Wagalatia ile sura yetu ya 6, tunashughulikia kila pando la mbegu ya uovu ambayo ilipandwa ndani ya maisha yako, iwe kupitia wazazi, iwe kupitia marafiki, iwe kupitia mahusiano, iwe kupitia hali ya aina yote ile. Kila pando la uovu ambalo limepandwa ndani yako lazima siku ya leo ling'oke, lazima siku ya leo ling'oke. Pando lolote la uovu lazima liachie maisha yako, liachie hatima yako, liachie ndoto yako. Wagalatia sura ya 6, tukisoma ule mstari wetu wa 7 mpaka mstari wetu wa 8, inasema hivi: msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Mstari wa 8, maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Amesema msidanganyike, chochote kile apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kuna aina nyingi za mbegu ambazo zinapandwa. Tukiachilia mbegu ya uzazi wa baba zetu na mayai ya mama zetu, pia ziko mbegu za matendo pia. Kila tendo unalolitenda liwe jema au baya, huwa ni mbegu. Ziko mbegu za kauli. Kila neno unalolitamka liwe jema au baya ni mbegu. Kwa hiyo katika maisha ya wanadamu kuna aina kuu za mbegu kama nne. Kuna mbegu ambayo sisi tulipandikizwa katika tumbo la mama zetu tukaumbika miezi 9. Kuna mbegu ambayo ya tabia na kuna mbegu ya matendo. Na hapa amesema msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Chochote apandacho mtu, iwe ni kwa njia ya maneno, iwe ni kwa njia ya matendo, iwe ni kwa njia ya tabia, iwe ni kwa njia ya tendo la ndoa, basi ndicho atakachokivuna. Maana yake nini? Tunaishi maisha ambayo mara nyingi yale ambayo sisi wenyewe tulijipandia huko nyuma au wazazi wetu walipanda huko nyuma, na hayo maisha ndio ambayo yanaamua siku hizi za leo. Maana kile ambacho ulikipanda jana utakivuna leo, kile ambacho unakipanda leo utakivuna kesho. Kwa hiyo maisha yetu ya leo ni matokeo ya kile ambacho tulikipanda siku za nyuma, tulikipanda siku za nyuma. Na maisha yetu ya kesho ni matokeo ya kile ambacho tunakipanda siku za leo. Kwa hiyo ziko mbegu za aina nyingi, ziko mbegu za matendo, ziko mbegu za maneno, ziko mbegu za tabia, na kile unachokitenda katika ulimwengu wa roho na wanyama huwa kinakuwa mbegu, lazima kitazaa na kitazaa matunda yake. Ndio maana amesema mkipanda katika mwili mtavuna uharibifu. Maana yake nini? Anazungumzia zile tabia za asili ambazo ni za uovu. Anapozungumzia mkipanda katika mwili, anazungumzia juu ya matendo ya mwili. Ukisoma Wagalatia hii sura ya 5, Wagalatia sura ya 5, na tukisoma kuanzia ule mstari wa 19, anaelezea juu ya matendo ya mwili ambayo ni mbegu mbaya katika maisha yetu, ili uweze jua anaposema mkipanda katika mwili mtavuna uharibifu, bali mkipanda katika roho mtavuna uzima, na huo uzima ni uzima wa milele. Kwa anapozungumzia mwili anamaanisha nini? Hayo matendo ya mwili ambayo ni mbegu ya uharibifu ni matendo yepi? Angalia Wagalatia sura ile ya 5 na ule mstari wetu wa 19. Biblia inasema hivi: basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya. Akasema basi matendo ya mwili ni dhahiri. Kwa maana nyingine, basi mbegu za matendo ya mwili zilizo mbaya ni dhahiri, ndizo hizi.
Akaanza na mbegu ya kwanza, uasherati. Unapoishi maisha ya uasherati, si tu utapata magonjwa ya zinaa, lakini pia itafika mahali akili yako itaharibika na unakuwa mtumwa wa hiyo roho ya uasherati. Na inafika hata mahali kama ni kijana, unapoteza mwelekeo wa masomo yako, unapoteza mwelekeo wa ndoto zako, mipango yako, mikakati yako. Every goal you have set, you are going to lose unapoishi maisha ya uasherati. Kwa maisha ya uasherati hayana mazao tu ya mimba, hayana mazao tu ya magonjwa ya zinaa, pia maisha ya uasherati yana uharibifu mkubwa wa akili. Kwa maana hata kitabu cha Hosea sura ile ya 4 na mstari wa 11, Mungu anamwambia nabii Hosea awaambie wana wa Israeli ya kwamba katika mambo yanayoharibu fikra, yani uwezo wa akili kufikiria mambo mazuri yenye faida, yenye manufaa, akasema katika mambo yanayoharibu fikra makubwa zaidi ni roho ya ulevi na roho ya zinaa. Walevi na wazinzi, wanayependa uzinzi na uasherati, huwa mara nyingi akili zao zinatawaliwa na hiyo tabia ya ulevi au ya uzinzi, na unakuta uwezo wao mkubwa, wanafanya vitu vikubwa, lakini wanawekeza zaidi katika pombe na katika uzinzi. Kwa hiyo maisha ni mwao hawawezi fanya mambo ya maana, kwa sababu roho ya uzinzi na roho ya ulevi huwa ina control na kuharibu uwezo wa akili kufanya mambo au mipango ambayo ni bora katika maisha yako, na mwisho inakufanya kuwa kama kichaa na kuharibikiwa na kuwa mtumwa wa hiyo roho. Kwa amesema matendo ya mwili ni zaidi, yaani hizo mbegu za matendo ya mwili. Cha kwanza amesema uasherati, lakini cha pili amezungumza uchafu. Uchafu uko wa aina nyingi. Kutenda tendo la ndoa nje ya ndoa yako ni uchafu. Ulevi pia ni uchafu, unachafua mfumo wa afya yako. Matusi pia ni uchafu, yanachafua jina lako na heshima yako. Mtu mwenye tabia za kutukana matusi anajichafulia. Kutokuwa mwaminifu katika sehemu yako ya kazi ni uchafu, unachafua heshima, uaminifu wako katika sehemu ya kazi na maisha yako kila siku. Na si tu kazi, hata katika maisha yako ya mahusiano pia ni dhambi za uchafu. Uongo ni uchafu. Masengenyo ni uchafu, unamchafua mwingine kwa lugha ya masengenyo. Kwa hiyo tunaona uchafu umebeba tabia nyingi ambazo zinachafua maisha ya mtu na kumfanya yule mtu akose sifa njema na akose kibali. Angalia kipengele cha tatu, anasema ufisadi. Fisadi ni neno la kibiblia, ni mtu ambaye huwa aridhiki, ni mtu ambaye atosheki na yuko tayari kupata mali za watu wengine kwa njia isiyo ya halali. Kwa maana nyingine ni mtu ambaye anayejilimbikizia mali kwa njia isiyo ya halali. Kama ni kiongozi wa serikali amepewa fedha kwa ajili ya maendeleo ya barabara au maendeleo ya kijiji, pesa zote ya maendeleo anakula, na anachokifanya ni kitu kidogo. Anakuambia hii barabara tumejenga kwa shilingi trilioni 5, lakini ukiangalia hiyo barabara hata mkandarasi wa kawaida angejenga pengine kwa shilingi milioni 2 tu peke yake. Kwa hiyo pia ufisadi, roho ya ufisadi ni roho ambayo ni zaidi ya ulafi. Ni mtu ambaye yuko tayari kila anachokipata ambacho kwa ajili ya wengine anakitumia kwa manufaa yake. Maana yake katika ufisadi kuna roho ya wizi ambayo mtu huyu atosheki, anataka kila kitu awe nacho yeye, alafu na wengine wanaishi maisha ya mateso. Kwa hizi pia nazo ni mbegu. Hauwezi ukawa fisadi na maisha yako yakawa ya amani. Tunaona viongozi wengi katika Afrika ambao kwa sababu ya roho ya ufisadi waliambiwa, walifukuzwa kazi na wakaachishwa, na hata wengine wakafungwa katika magereza kwa ajili ya ufisadi. Yaani kutapanya mali za umma, kutapanya mali za umma, kutapanya mali za wananchi, kutapanya mali za ofisi, kutapanya mali ya familia yako. Maana hata unaweza kuwa mwanamume ukawa fisadi, fedha zako unazitumia kwa matumizi mengine. Una pesa nyingi lakini hazifanyi kazi kuinua watoto wako. Unatumia zile pesa kwa ajili ya umalaya, kwa ajili ya uzinzi, kwa ajili ya ulevi na kuwasaidia watu wengine waovu, lakini ile pesa haitendi kazi kwa ajili ya haki. Angalia, au lile ambalo limekusudiwa. Lakini tena nazungumzia ufisadi. Tena nazungumzia baada ya ufisadi, mstari wa 20 anasema ibada ya sanamu. Ibada ya sanamu. Katika moja ya amri 10 za Mungu, Mungu alionya sana juu ya kuabudu sanamu iwa yote, iwe mfano wake, mfano wa malaika, iwe mfano wa kiumbe chochote kile. Na leo tuna watu wengi ambao wanajiita Wakristo, watu wa dini, lakini wanaabudu sanamu, kitu ambacho kimetengenezwa kwa mikono ya wanadamu. Hakina, kina pua lakini hakipumui, kina masikio lakini hakisikii, kina macho hakioni, kina mdomo hakineni, kina kichwa lakini hakiwezi fikiri. Kitabu cha Kutoka sura ya 20 tuone juu ya dhambi ya ibada ya sanamu ni nini? Nini maana ya ibada ya sanamu? Inasema hivi: Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ndimi Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Kumbuka sheria ya Mungu ya Torati tangu mwanzo, kuna baadhi ya sheria ambazo Mungu alizitoa katika Agano la Kale zinafanya kazi mpaka Agano Jipya, kulingana na maneno ya Kristo Yesu aliyesema kitabu cha Mathayo ile sura yetu ya 5 kuanzia mstari wa 17 mpaka 18 kwa 9, akasema msizani ya kuwa nimekuja kuitangua Torati wala manabii. Akasema rahasha, sijakuja kuitangua bali kuikamilisha. Na akasema mambo yote yatapita, lakini hakuna hata yodi, yani sentensi ndogo ndani ya sheria za Torati ambayo itakaweza kupita, bali yote mpaka yamekamilika. Na akasema ya kwamba mtu yeyote atakayefundisha sheria hizi zote zilizo ndogo na zilizo kubwa, basi huyu mtu atakuwa mkuu sana katika ufalme wa Mungu. Kwa na tunaona kwamba baadhi ya sheria katika Agano la Kale bado zinafanya kazi hata ndani ya Agano Jipya. Labda kabla sijaendelea, uangalie kitabu cha Mathayo ili unielewe. Mathayo sura yetu ile ya 5. Maana nikifundisha hivi utasema pastor unaongea nini? Kwamba haya mambo ni Agano la Kale, lakini kumbuka Yesu mwenyewe aliweka very clear. Maana Yesu ndiye Bwana wa yote, yeye ndiye neno, na yeye ndiye aliyemfanya Musa aandike vitabu vile vitano, vitabu vinne vya sheria na kitabu kimoja cha historia ya uumbaji wa mwanadamu na mbingu na hata anguko la mwanadamu. Kitabu cha Mathayo 5:17 nasema hivi: msizani ya kuwa nalikuja kutangua Torati au manabii. La, sikuja kutangua bali kuitimiza. Msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati wala manabii. Kutangua maana yake kuondoa baadhi ya sheria. Ziko baadhi ya sheria katika Torati ya Musa na manabii, huwa Yesu amesema hajakuja kuzitengua zile, bali amekuja kuzikamilisha, kuzifanya ziwe imara zaidi. Ndio maana Yesu akasema Torati ya Musa inasema ukifumaniwa unazini, basi mtapigwa mawe wote wawili mpaka mnakufa. Lakini Yesu akasema mwanamume yote amwangalie mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini. Sasa tukiangalia juu ya sheria ya Torati na sheria ya neema, ipi sheria iliyo ngumu? Maana sheria ya Torati ya Musa inasema ukifumaniwa ndio mpigwe mawe mfe kwa dhambi ya uzinzi. Lakini sheria ya neema inasema ukimwangalia tu mwanamke kwa kumtamani, na Mungu ndiye anayesoma mawazo yetu, tayari umezini na unahukumiwa sawa na mtu aliyezini na mwanamke aliyefumaniwa. Kwa hivyo, je, kwa sheria ya neema ni wanaume wangapi tutaweza kuingia mbinguni kwa kushinda dhambi tu ya kumwangalia mwanamke kwa kumtamani? Kweli pasipo neema ya Mungu, kwa dhambi ya tamaa ya macho, wanaume wengi tutakosa mbingu. Kwa maana sheria ya neema ya Agano Jipya ni ngumu kuliko ya Agano la Kale, sababu hii sheria ina deal na mindset. Kile ambacho unakitazama na kukiwaza moyoni mwako ndicho ambacho Mungu anakihukumu. Lakini sheria ya Agano la Kale, kile ambacho ulikiwaza akihukumu, lakini kile ambacho umekitenda baada ya mawazo ndicho ambacho unahukumiwa. Lakini sheria ya Agano Jipya, kile ambacho umekiwaza ndicho tayari unahukumiwa pale pale. Je, sheria ipi ni ngumu, ya neema au ya Torati?
Kwa hiyo sheria ya neema ni ngumu zaidi, na kwa sheria hii ni wanaume wachache tutaweza kupata neema ya kuingia mbinguni, maana wengi wetu tunazini kwa njia ya mawazo, kwa njia ya kuona. Je, ni wangapi watapona katika hiyo sheria? Kwa lazima uelewe wazi. Anasema mahali hapa, sikuja kuitangua Torati wala manabii, bali kuikamilisha, bali kuitimiliza. Amesema maana amin nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapopita, zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja. Yodi ni sentensi ndogo ndani ya sentensi kubwa. Wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie. Narudia mstari wa 18, Mathayo 5:18. Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yani siku ya kiyama, kwamba hakuna hata sentensi moja, yodi moja ni sentensi ndogo ndani ya sentensi kubwa katika Biblia, na nukta ambapo mwisho wa ile sentensi amesema maneno hayo yaliandikwa, hata zile sentensi ndogo, hakuna hata neno moja, hata ile sentensi ndogo, hata ile nukta ambalo Mungu atakaoliondoa mpaka yote yatimie katika Torati ya Musa. Maanake pia kwenye Torati kuna sheria za kinabii ambazo ni sheria za kudumu, na hizi sheria zitasimama mpaka siku ya kiyama ya mwisho, ambazo na hizi sheria tusipozitendea kazi, maana yake tutahukumiwa kwa hizo sheria. Ndio anazungumza hapa Yesu mwenyewe. Hapa azungumzi Mathayo, anazungumza Bwana Yesu mwenyewe juu ya sheria, kwamba hata ile yodi, sentensi ndogo haiwezi ondoka. Lile neno dogo la sentensi ndogo usipolitendea kazi nao itakuhukumu. Amesema mbingu itapita na itaondoka yote, lakini hii maneno ya Torati ya sheria, hata zile sentensi ndogo ndogo hazitopita mpaka hukumu yake itimie. Kwa hivyo tunaangalia mahali hapa ya kwamba sheria ya Mungu huwa haitenguki. Mungu akisema amesema, ageuki nyuma, na Mungu akikuamuru amekuamuru, lazima utekeleze. Na Mungu akikwambia fanya ABCD, fanya hivyo, maana katika sheria za Mungu amesema hata yodi moja, yani sentence ndogo ndogo siwezi ziondoa. Hata hizo ndogo sentence, sheria hizo ndogo lazima mzitendee nazo kazi. Angalia, anasema wala nukta moja wapo havitaondoka hata yote yatimie, hata yote yaliyoandikwa katika sheria yatimie. Na sisi tunatimiza hizi sheria kwa kutii na kutendea kazi maagizo ya Mungu na amri zake. Lazima tuzitimize sisi kwa matendo. Tukiacha kuzitimiza, zenyewe zitatimiza kwa njia ya hukumu. Tutahukumiwa kwa kuwa hatukuishi sawa na amri na sheria ya Bwana. Angalia mstari wa 19. Basi mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo katika ufalme wa mbinguni. Lakini mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Kumbe hapa anazungumzia sasa ule ufalme wapi? Wa mbinguni. Maana ufalme wa mbinguni baada ya sisi kuokoka na kunyakuliwa au kufa pamoja na Kristo, tunakwenda kuishi na Mungu na kutawala katika ufalme wa mbinguni. Na ufalme huu wa mbinguni tunauwakilisha sasa kwa njia ya Injili ya Yesu Kristo. Ndio maana alipotuma wainjilisti wawili wawili akawaambia, kisha mwambie ufalme wa Mungu umekaribia. Yaani wakati wa hukumu ya Mungu na watu kuishi na Mungu milele baada ya hukumu kumekaribia. Na tunahubiri Injili kwa sababu baada ya mwisho wa dunia hii ufalme wa Mungu utatawala mbinguni na duniani. Na Kristo amesema atatawala yeye na wale wote waliomwamini. Kwa amesema mtu yoyote atakaye vunja moja ya zile sheria ndogo ndogo katika yodi na kufundisha watu kinyume, huyu mtu aitwa mdogo katika ufalme wa Mungu. Lakini atakayefundisha sheria zote ndogo ndogo mpaka na zile kubwa, huyu mtu atakuwa mkubwa sana katika ufalme wa mbinguni. Kumbe manake nini? Mtu ambaye ni mkuu katika ufalme wa Mungu sio yule anayehubiri tu mafanikio, bali anayehubiri sheria zote za Mungu. Maana yake ni ninapokuambia neno sheria, sheria ni utaratibu ambao unamsaidia mtu kuishi maisha yaliyo bora. Kwa sababu hata hii video kamera ambayo natumia kamera mahali hapa, au hii simu natumia mahali hapa kama kamera, hii kamera ina maelekezo ambayo inaitwa guidance au manual, Manyo manake nini? Ya kwamba ni mwongozo wa matumizi mazuri wa hiyo simu yako au hiyo kamera yako, na ule mwongozo usipousoma ndio umewekewa sheria ya matumizi, kwa sababu ule mwongozo una sheria. Sheria inakupatia wewe mwongozo, na ile sheria ina utaratibu, na ule utaratibu unaamriwa sasa, ukiitumia hii simu hivi itakuwa hivi, ukiitumia hivi itakuwa vile. Hata magari, kila kitu ambacho mwanadamu amekiunda na hata Mungu amekiumba, maana yake amekiwekea utaratibu, yani amekiwekea sheria. Neno sheria maana yake ni utaratibu wa matumizi mazuri. Hata afya zetu Mungu ameziwekea utaratibu. Ndio maana kitabu cha Amos kinasema, nimewapa usafi wa meno katika miji yenu yote, lakini kwa kuwa mmekataa kupiga mswaki, meno yameoza, nimesababisha hata ngano itindike, yani mkose ngano na mkose mikate, kwa maana walikuwa kila mikate wanasahau kupiga mswaki meno. Maana yake hata usafi wako wa meno una sheria, lazima ufuate utaratibu ya kwamba baada ya usiku kula, piga mswaki meno yako, na asubuhi baada ya kunywa chai piga mswaki wako. Ukipiga mswaki baada ya kula usiku na asubuhi baada ya chai, maana yake meno yako hayataharibika, yatakuwa safi, maana hakuna uchafu utakaendelea kubaki wakati wa usiku umelala unakuozesha, na wakati wa asubuhi baada ya chai hakuna uchafu utakaokaa wakati wa mchana mpaka jioni, na jioni tena baada ya mlo tena unautoa ule uchafu, meno yako yanakuwa masafi. Kwa kila kitu ambacho Mungu amekiumba amekiwekea sheria. Sheria maana yake ni utaratibu ambao unafanya wewe uweze kutumia kile kitu ambacho umeweka utaratibu vizuri. Kama ni afya yako pia ina utaratibu, lazima uoge, na uoge na sabuni ambazo zitaondoa uchafu, zitaondoa magonjwa katika mwili wako. Kwa kila kitu katika dunia hii ili kiwe bora na kidumu, lazima kiwe na sheria. Bila sheria hakuna utaratibu, na bila utaratibu hakuna amri, na bila amri hakuna utii, na bila utii hakuna utekelezaji. Kwa hiyo sheria ni kitu ambacho Mungu alijiumba tangu mwanzo, ya kwamba mwanadamu awaye yote hawezi kuwa bora, hawezi fanya vizuri pasipo sheria, na kitu chochote kile akiwezi kuwa bora, akiwezi kuwa kizuri pasipo kuwekewa sheria. Hapa Yesu anazungumza maneno haya ili uweze elewa ya kwamba wengi huwa tunafundisha vibaya, na zaidi wahubiri ambao hawajasoma, hawajaenda kukaa katika madarasa wakapata elimu ya kutosha kutafsiri nini maana ya neema. Nimekuambia sheria ya neema, Yesu anasema amwangalie mwanamke kwa kumtamani amezini naye. Na sheria ya Torati inasema mwanamume aliyefumaniwa na mwanamke wa mtu, hata binti, na kuzini naye, tayari huyo ndio ahukumiwe apigwe mawe. Hasa kati ya sheria ya neema ya kutamani kwa njia ya macho na mawazo na ile ya kufumaniwa ya Torati ya Musa, sheria ipi ambayo itasababisha wanaume wengi waingie jehanamu? Ni sheria ya neema, kwa sababu neema pia nayo ni sheria. Ndio maana anasema kitabu cha Tito sura ya 2:11, anasema neema ya Mungu iwaokoaye watu wote imefunuliwa. Maana yake inafunua siri ya kuokolewa katika wokovu. Na baada ya kuhubiriwa ile kuwekwa wazi zile habari za wokovu, kufunuliwa kuwekwa wazi, na ukasikia ile injili ya neema ukaokoka, pia hiyo neema inatufundisha sisi. Inatufundisha sisi. Tumeona mahali hapa hata Yesu amesema mtu yoyote yule ambaye atakaye asiyefundisha mojawapo ya hizi sheria ndogo ndogo atakuwa mdogo mbele ya ufalme wa Mungu, lakini afundishaye sheria hizi zote kuanzia ndogo mpaka kubwa atakuwa mkuu. Maana yake hauwezi jua sheria bila kufundishwa, maana sheria ni darasa. Kwa mfano leo nataka nitoe wazo hili kwa wengi ambao tunatamani kuona katiba ya nchi ikibadilishwa, lakini nimefanya utafiti karibu ya asilimia ya Watanzania 85 hatujui hata ile katiba yetu ya kwanza ya mwaka 71. Hatuijui hiyo katiba yetu ya kuanzia miaka 70. Sasa kabla ya watu kushawishiwa kupata katiba mpya, hebu kwanza wananchi wafundishwe katiba ile ya kwanza ikoje, ili waone katika ile katiba ya kwanza vipengele vipi havifai, vipengele vipi vinafaa. Sababu mtu hawezi change pasipo kujua wapi napaswa ni change. Yaani mtu hawezi badilika pasipo kujua wapi ni badilike. Kwa hiyo sasa wakiwaelimishwa watu wakajua ni maeneo gani vipengele ni dhaifu, tuvibadilishe, itakuwa rahisi wananchi wengi kusema hakika katiba badilike. Lakini nchi yetu asilimia 85 ya Watanzania hatujui sheria za nchi zetu. Na ndio maana Watanzania wengi hatujui haki zetu, sababu hatujui sheria.
Hatujui katiba. Sasa hauwezi badilisha kitu ambacho ukijui, na hauwezi fanya kampeni ya mabadiliko ya kitu ambacho haukijui. Lazima ukijue kwanza ili ufanye ile kampeni. Kwa Yesu anasema mahali hapa, mtu atakayevunja moja hizi sheria ndogo, basi atakuwa mdogo mbele za Mungu na atahukumiwa. Lakini atakayezifundisha hizi sheria kwa unyoofu mpaka hizi ndogo ambazo ni zinaitwa yod, ataitwa mkuu. Maana neno yod ni ile sheria ndogo ndogo kwenye sheria zilizomo katika vipengele vya sentensi ndogo ndogo. Unakuta hata sheria tunasema katika ibara ya 15 kipengele cha a kidogo kinasema hivi, sheria ya Jamhuri ya Muungano. Kwa sababu neno yodi ni kile kipengele kidogo ndani ya vipengele vikubwa vya sheria, ni ile sentensi ndogo ndani ya sentensi kubwa za sheria. Kwa amesema atakayefundisha hizi sheria ndogo ndogo na akazitendea kazi akaziishi, atakuwa mkubwa mbinguni, bali atakayezipotosha na kuzifundisha kinyume ataitwa mdogo na atahukumiwa. Naomba ufunguke siku ya leo ya kwamba Kristo alikuja kung'oa kila mapando ambayo sisi tulijipandia, kila sheria ya kidunia ambayo elimu yake haina msingi, Yesu alikuja kuing'oa. Kila sheria ya vizazi ambayo haimpendezi Mungu, Yesu alikuja kung'oa. Ndio maana Yesu alisema neno hili, atakaye kumpendeza baba yake au mama yake au mama yake pasipo mimi afai katika ufalme wangu. Ziko sheria hata ambazo wazazi wetu walizijenga ambazo hazina msingi mzuri katika maisha yetu, na wakaweka matendo ya mwili yasiyofaa, roho za uzinzi, roho za ufisadi. Leo kuna watoto mafisadi katika serikali kwa sababu walilelewa katika misingi ya ufisadi na wazazi wao. Sababu tabia, ufisadi ni tabia, uchafu ni tabia, uasherati pia ni tabia, na ibada ya sanamu ni tabia. Na Mungu amesema tusifanye sanamu ya aina yote kwa mfano wa kiumbe chochote, maana yeye ni Mungu mwenye wivu. Na anawaambia Waisraeli, hata wakati nimeshuka katika mlima Sinai, hamkuona uso wangu, wala hamkuona sura yangu wala umbo langu, bali mliona tu moshi na moto na sauti kama ya radi. Kwa hivyo msijaribu kuchora picha yoyote au mfano wote kwa sura yangu. Leo sanamu zimekuwa nyingi, naenda kumalizia pale. Yaani nitakusaidia neno la mwisho kuhusu sanamu, utanielewa. Kitabu cha Kutoka ile 20 mstari tumesoma pale wa kwanza, anapoelezea kuhusu ibada pia ya sanamu na matendo ya kimwili, kwa sababu watu walio mwilini huwa hawaamini mpaka sanamu iwe mbele yao. Ndio maana dini yote inajiita Mkristo alafu anaweka mbele sanamu, iwe ni sanamu ya Yesu, iwe ni sanamu ya Maria mama yake Yesu, iwe ni sanamu ya kiongozi wa dini. Hao si wa Kristo, hao ni watu wa mwilini. Sababu Yesu mwenyewe amesema atakaye niabudu mimi ataniabudu katika roho na kweli. Maana yake na imani yetu sisi atuabudu kwa kukiona kile ambacho tunachokiona. Maana Yesu leo hatumuoni kwa macho ya nyama, lakini kwa njia ya imani ya neno lake tunamuona. Tukimuomba anatujibu, tukimuita anaitika, tukiwaombea watu wanafunguliwa. Kwa unapoona matendo makuu ya ajabu yanatendeka kupitia neno lake, basi Yesu anajidhihirisha. Kwa kitabu cha Kutoka 20 anasema mstari wa kwanza, Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri. Kutoka 20 mstari wa kwanza, katika nyumba ya utumwa. Mstari wa 3, usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilichoko juu ya mbingu wala kilicho chini ya dunia wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Bwana Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne wanichukiao, nami na warehemu maelfu maelfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Nami na warehemu maelfu maelfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Yeye ni Mungu mwenye wivu. Amesema usifanye mfano wa sanamu hata wa jua, malaika, nyota, mwezi. Leo wako watu wanaabudu mwezi, wanaabudu jua, wanaabudu nyota za mbinguni.
Wanaabudu miti, wanaabudu wazee waliokufa, mizimu. Lakini hapa Mungu anaonya juu ya ibada ya sanamu. Na leo ibada nyingi sana zimekuwa sehemu kubwa zina asili ya sanamu. Hayupo Mungu wa kweli katika hizo ibada. Na ndio maana watu wanasali, wanaswali, wanaomba, hakuna majibu. Lakini Mungu wetu ametuonya sana katika hilo eneo juu ya ibada za sanamu, juu ya ibada za sanamu. Na ibada za sanamu ni ibada ambazo ni machukizo mbele za Mungu wetu. Ni ibada ambazo ni machukizo mbele ya Mungu wetu. Na hizi ibada zinahuzunisha sana. Kuna neno moja nikusomee mahali pale ambalo Mungu alionya sana juu ya ibada za sanamu, na akawaonya sana watu wake kuhusu ibada ya sanamu. Ibada ya sanamu ni ibada ambayo inasababisha madhara makubwa sana katika maisha ya watu wengi leo. Wengi tunaabudu vile tusivyovijua, na haya mambo Mungu ameyakemea na kuyaonya sana, ili sisi tusiishi kwa kuabudu vile ambavyo havistahili kuabudiwa. Basi kwa wakati huu, sababu ya muda tumeenda, nataka niombe pamoja nawe. Tamalizia somo langu siku nyingine. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya watoto wako waliosikia ujumbe huu. Kila pando la kuzimu liachie maisha yao, pando la magonjwa, pando la laana liachie maisha yao. Maana Yesu ulikuja ili kutuweka huru, na ulisema chochote kile ambacho hakijapandwa nawe umekuja kuking'oa. Achilia ukombozi katika maisha ya watoto wako. Achilia rehema na huruma katika maisha ya watoto wako. Maana we ni Mungu usiyeshindwa na hali iwa yote. Neema yako isipungue katika maisha ya watoto wako. Rehema zako zisipungue kitie mahali pa juu. Maana we ndiwe Mungu na ni Mwokozi wetu. Hatuna Mungu mwingine zaidi yako. Kila maagano ya kuzimu yaachie maisha yako, yaachie familia yako, yaachie afya yako. Mapando ya laana, mikosi na balaa viachie kwa mamlaka ya Kristo Yesu, na kuamini. Amen.